Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ya bwana, kwenye ile reality show ya Young Famous and African, mambo yanazidi kuwa mazito, mambo yanazidi kuwa mazito. Sasa kuna kipande hapa ambapo Zari pamoja na Fantana wamekutana. Hawa ni mahasimu hawa, na tunafahamu nimetoka kuletea story kadha wa kadha mpaka Zari Boss Lady jana kuwa ameandika makala mrefu kwelikweli, walaka mrefu kwelikweli, kwenda kwa Fantana akimtukana na nini, pia kwenda kwa Diamond Platnumz na kumtukana na nini, kwa sababu kwenye ile reality show Fantana ni mpenzi wa Diamond Platnumz. Sasa kuna kipande hapa ambapo Fantana pamoja na Zari wamekutana. Fantana pamoja na Zari wamekutana na walikuwa wakizungumza pia kuhusu huyo huyo Diamond Platnumz. Ndio maana watu wanasema Diamond Platnumz kwenye reality show hajaonekana sana, lakini jina lake limetajwa zaidi ya mara 1000. Yaani ametajwa sana jamaa na hawa wanawake wawili. Zari kakiamsha kweli kweli, Fantana kakiamsha kweli kweli. Maana hapa ni kati ya ex pamoja na mpenzi ambaye yuko sasa hivi na Diamond Platnumz. Sasa Zari amekutana na Fantana, alafu Zari sasa akaanza kumchana Fantana kwa sababu tulitoka jana kuambia kuwa Zari alikutana na Diamond Platnumz akaanza kumchana Diamond kwamba kwa nini umemwambia Fantana kwamba eti mimi na wewe tuna plani kupata watoto? Na Diamond Platnumz akamwambia no, mimi hayo maneno niliyakuta kwa Fantana. Unajua zile. Sasa leo hapa kuna kipande ambacho kinaonyesha Zari kakutana na Fantana na wanazungumza pia kwamba Fantana, mimi pamoja na Diamond Platnumz, kama tukisema eti tutake kupata watoto mtoto mwingine nitafanya hivyo kwa sababu mimi na uwezo huo. Unaona bwana, kwamba kama nikitaka lolote kutoka kwa Diamond Platnumz naweza nikafanya. Kwa kama manake issue ni ya kwa kwamba issue ya kupata watoto, mimi nikiamua kwamba hata leo nipate mtoto na Diamond Platnumz naweza. Zari the Boss Lady anamwambia Fantana. So anamwambia acha kuona ni involve katika mishemishe zako na nini, unajua zile. Na Fantana yeye anasema kwa sababu kuna kambishano pale kakatokea, wakaanza kubishana kwa sababu walikuwepo watu zaidi ya watano, wakaanza kubishana sijui ni nini, unajua zile. So Zari akawa anasema mimi no, simpendi yule mtu, lakini naona kama maneno yamekuwa ni mengi sana, siko kwenye mahusiano naye, lakini naona kama maneno yamekuwa ni mengi sana. Sasa Fantana baada ya kuona mbishano umekuwa mkubwa, Fantana akasema mimi jamani, kwenye hii kufikia, kwenye hii point au kwenye hii hali ambayo tuliopo kwa sasa hivi ya ubishano na nini, sitamzungumzia Diamond Platnumz. Zari Boss Lady akasema kwamba unaonekana una wivu sana, umepata wivu kwa sababu mimi kusema kwamba nina uwezo wa kumzalia Diamond Platnumz mtoto mwingine, au mimi na uwezo wa kumpata Diamond muda wote saa yote. Sasa akaanza kumwambia Fantana kwamba unaonekana una wivu sana wewe na nini. Fantana akasema no, mimi hata siko na wivu na huyo mtu sijui nini nini, unajua zile. So yani bado ni kama vile mbishano upo sana, bado kama vile mambo hayajawa sawa kati ya Zari pamoja na Fantana. Yani wote ni kama vile maadui ya sasa hivi. Fantana anamkubali sana Diamond Platnumz, Zari pia hataki kuhusishwa katika mazungumzo yao ya Fantana pamoja na Diamond Platnumz. Noma kweli kweli. Nitakusogezea hapa maoni ya watu. Huyu akaja akasema Zari kapata kiboko yake. Watu wanaulizana uko upande gani jamani? Yakaja akasema Fantana mwenyewe sura kama Burna Boy. Yakaja akasema mimi nalala bwana jamani, mniache Burna Boy kawakosea nini tena jamani? Yakaja akasema we Fantana ni kiboko ise. Kwa sababu kwamba Fantana ni mtu ambaye anaonekana yuko very excited about Diamond Platnumz. Fantana yuko tayari kuamsha ugomvi na Zari the Boss Lady, lakini hiyo ni kumkosea heshima Zari. Fantana hata hayupo katika class ambayo Zari the Boss Lady yupo, na sura yake ngumu kama kauma kinyesi. Fantana anaonekana ana wivu sana 100%. You can see it on her face kwamba bwana Fantana anaonekana ana wivu sana, yani hataki Diamond Platnumz azungumziwe na Zari the Boss Lady kwa sababu anaona kabisa huyu mtu anavyonitambia au mimi naweza nikapata mtoto naye muda wote saa yote yule yuko kiganjani mwangu. Yani Fantana anaumia, anaona kwa mwanamke, yani anaona yani muda wote saa yote, yani Diamond Platnumz. Ndio maana jana Zari aliweza kuandika kwamba nikisema leo Diamond Platnumz na kuomba katika maisha yangu utakuja unakimbia kama chita. Kwa jinsi ambavyo Diamond maybe kila siku aga anatuma message turudiane Zari, lakini ndio hivyo Zari hataki. Unajua zile ya inawezekana ikawa hivyo.
Kwamba bwana Zari the Boss Lady kila siku anabembelezwa na Diamond Platnumz, bwana turudiane na nini, lakini ndio hivyo Zari maybe hataki. Huyu akaja akasema kwamba oh, cha muhimu ni wowowo tu basi, hata kama ana sura mbaya na nini, vitu vya kawaida. Kwa sababu kwamba kabisa na Zari yuko na maisha yake, Zari dunia nyingine kabisa na Fantana ni dunia nyingine. Akaja akasema ila huyu dada ni mbaya baraa, bora hata Zuchu. Akaja akasema kwamba hivi hayo maziwa yake umeshayaona yalivyo, kama mtu kanyonyesha watoto sita jamani du. Anasema nacheka sana. Anasema kwamba nacheka sana. Yameshuka hadi basi. Okay. Huyu akaja akasema Zuchu kwa Fantana, we Fantana ni mzuri bwana. Anasema kila sehemu ya mwili wake kaangalie vizuri kwenye picha zake. Huyu akaja akasema kwamba pisi mpya huwezi kuilinganisha na ya zamani, tupo kwa Fantana sie. Huyu akaja akasema kwamba kumbe ndo mpo kwa Fantana. Huyu akaja akasema jamani, amepanic Zari Boss Lady, mziki wa Chibu ni noma. Huyu akaja akasema kwamba Team Fantana naomba tujuane hapa mapema. Huyu akaja akasema kwamba atakaye ajitegesha ndo huyo huyo kikubwa utelezi. Huyu akaja akasema kwamba she will soon see the other side of Diamond Platnumz. Yeah, Zari Boss Lady pia hapa anasema Fantana inavyoonekana ni kwamba hamjui Diamond Platnumz. Hamjui Diamond Platnumz. Yeye anaonekana anampenda tu na nini, lakini soon ataona upande mwingine wa Diamond Platnumz. Ndio maana hapo huyu hapa ameweza kuandika kwamba she will see the other side of Diamond Platnumz and she will be shocked. Anasema kwamba it is not the same Diamond Platnumz he pretended to be. Zari Boss Lady hawezi sahau drama za Chibu hata siku moja. Unaona bwana. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.